Ni sikukuu ya Eid el-Fitri leo Ijumaa Juni 15, na hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nami Mary Mgawe. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa laitaka Yemen kutofunga bandari ya Hodeida. Na Waislamu wanasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri kwa ibada mbalimbali, kupeana zawadi na msaada kwa wasiojiweza. Naam, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilitoa wito siku ya Alhamisi kwa pande zote zinazohasimiana nchini Yemen kuhakikisha bandari muhimu ya Hodeida haitafungwa kutokana na mapigano makali yaliyoanzishwa na ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia kujaribu kuchukua udhibiti wa mji huo. Baraza la Usalama lilikutana kwa kikao cha dharura kwa faragha baada ya kuombwa na Sweden ambayo si wanachama wa baraza hilo, lakini msemaji mkuu wa masuala ya huduma ikitaka mashambulizi kusitishwa mara moja. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kutoka hapa Washington.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba operesheni hiyo ya kijeshi inaweza kuzorotesha kabisa kuwasilishwa kwa bidhaa za biashara na huduma za dharura kwa mamilioni ya wananchi wa Yemen ambao wanakabiliwa na njaa. Zaidi ya hayo, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi alionya kwamba mapigano yanayoongezeka huko Yemen yatasababisha wimbi jipya la wakimbizi na mapigano hayo hayatamaliza vita ambavyo tayari vimesababisha maafa makubwa kwa wananchi wa nchi hiyo.
It's very unpredictable. In a way, and let me be frank.
Ni vigumu kutabiri, lakini tuambiane ukweli kwamba vita vikitokea watu hukimbia. Ni ajabu hali hiyo haijatokea bado. Mashambulio ya Hodeida yanarudisha suala, je, kuna suluhisho la kijeshi kwa vita vya Yemen? Sisi tuna hakika hakuna.
Wanajeshi wa serikali ya Yemen wakisaidiwa na ushirika wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia walianza mashambulizi siku ya Jumatano kujaribu kuuteka tena mji wa Hodeida unaoshikiliwa na waasi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran. Hatua hiyo yao imezusha kilio cha kimataifa kuwataka kuzuia mashambulizi hayo. Wakazi wa mji huo, hata hivyo, kufikia Alhamisi usiku wamesema hali ya maisha inaendelea kama kawaida. Dereva wa lori aliyerudi kutoka nje anasema wana matumaini hali haitokuwa mbaya kama wanavyosikia.
الوضع في مدينة الحديدة طبيعي جدا، الناس.
Hali hapa Hodeida ni ya kawaida. Watu wanaendelea na maisha yao ya kawaida licha ya habari niliyosikia nikirudi huku kwamba wanajeshi wakisaidiwa na Wasaudi wako katikati ya mji na watu wameanza kukimbia.
Ripoti zinaeleza kwamba wanajeshi wa serikali wakisaidiwa na Saudi Arabia bado wako zaidi ya kilomita 10 na mji huo, na ni jumuiya ya kimataifa, hasa mashirika ya misaada ya dharura yenye wasiwasi zaidi, kwani hiyo ndiyo bandari pekee hivi sasa inayopokea msaada wa dharura kwa karibu watu milioni 22 wanaohitaji msaada huko Yemen. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na waumini wa Kiislamu wanasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya kufunga mwezi mzima wa Ramadhan. Huko Tanzania ibada zimefanyika katika misikiti mbalimbali kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu kuwa katika sala ya Eid iliyofanyika Mnazi Mmoja leo jijini Dar es Salaam, waumini hawa wa Kiislamu walijumuika pamoja wakiwemo viongozi mbalimbali wa nchi ikiwa ni pamoja na Rais mstaafu wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi katika ibada iliyoongozwa na Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Katika ibada hii Waislamu wamekumbushwa kuendelea kumcha Mungu hata baada ya mwezi wa Ramadhani na kutakiwa kuwa kiungo kikuu katika kuitunzia nchi amani. Mwandishi wetu Idi Uwesu hapa alizungumza na baadhi ya waumini na anatuarifu zaidi.
Kwamba tunatakiwa tuwe na familia, tufurahi pamoja na watoto wetu, ndugu na jamaa, na siku ya kusameheana na kupendana na kupeana zawadi. Ni siku ya kukaa na familia.
Hitimisho la ibada hii muhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa imeswalia hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, huku ujumbe mkuu ukiwa ni kwa Watanzania wote kuhakikisha wanapendana na kuitunza amani iliyopo kwa ajili ya maendeleo ya nchi ya Tanzania. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani sana kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka Washington DC. Na kasa ni aina ya kobe wa baharini ambao wana tishio la kutoweka duniani. Huko Kenya, wana mazingira wamechukua jukumu la kuhifadhi viumbe hao katika mpango maalumu kuongeza idadi yao baharini eneo la Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Amina Chombo ameungana na wahifadhi wa kasa na kuangazia jinsi wanavyotunzwa.
Huu ni ufuo wa Bahari Hindi katika hoteli ya Serena Mombasa. Pembezoni mwa ufuo huu kuna sehemu maalum ya kuhifadhi mayai ya kasa. Kuna aina 7 ya kasa duniani, lakini pwani ya Afrika Mashariki wanapatikana kasa aina ya Greens, Olive Ridleys na Hawksbill. Viumbe hawa wako hatarini kutokana na shughuli za binadamu, ukiwemo uvuvi wa kutumia nyavu, shughuli za ufukweni na ulaji wa nyama pamoja na mayai ya kasa. Ili kuhakikisha wanasalia duniani, wana mazingira hapa huokota mayai ya kasa na kuyahifadhi hadi yaanguliwe. Baada ya siku 60, hasa miezi ya Juni hadi Septemba, mayai yake hutotoa na baadaye kasa hao kuachiliwa baharini.
Tumeweza kupata mayai, kasa ambao wameshazaliwa zaidi ya 60,000 ambao tumewaruhusu, tumewapatia sehemu nzuri ya kwenda baharini.
Kuhakikisha mpango huu unafanikiwa, wasimamizi wa hoteli za kitalii hushirikiana na wavuvi kupata mayai. Wataalamu wanakadiria kuwa baada ya miaka 35 kasa hawa watarudi kutaga mayai mahali walipozaliwa.
Muda wa kasa kuanza kuzalisha huanza mwezi wa 3 kufikia mwezi wa 9.
Ni tukio ambalo linawavutia wengi, wakiwemo watalii wa nyumbani na wa kimataifa.
I'm Grace, and it was so.
Mimi naitwa Grace, napenda sana sayansi ya baharini. Nimefurahishwa sana na tukio hili.
Kufuatia changamoto zinazowakabili wanyama hawa wa baharini, inakadiriwa kuwa ni kasa mmoja kati ya 1000 wanaoanguliwa anaishi hadi umri wa kutaga mayai. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Ikiwa leo waumini wa Kiislamu wanasherehekea sikukuu ya Eid, huko Misri hali imeonekana kuwa ngumu kutokana na hali ngumu ya uchumi wa taifa kufuatia hatua ya nchi hiyo kupunguza thamani ya sarafu yake kama sehemu ya makubaliano ya kulipa mkopo wa shirika la fedha la kimataifa IMF. Bei ya bidhaa kama matunda na mboga imepanda kwa kiwango kikubwa. Bei ya bidhaa katika maduka ya jumla nayo imepanda zaidi na kuchangia bidhaa kuadimika katika maduka ya rejareja. Wabunge wa chama cha Republican wametoa mapendekezo yanayosema kwamba watoto wanaovuka mpaka wakiwa na wazazi wao wanaweza kuachiliwa na kuungana na wazazi hata kama itapelekea familia nzima kukamatwa na kuzuiliwa. Hatua hiyo inakuja wakati ambapo kuna maandamano ya kupinga watoto kutenganishwa na wazazi wao kwenye mpaka wa Marekani. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Bolivia waliokuwa wakiandamana kuunga mkono mgomo wa wahadhiri wao wamekabiliana na polisi katika mji wa La Paz.
Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi na maji kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wakiandamana wakitaka wahadhiri wao kuongezewa mishahara sawa na kutaka kulipiwa ada na serikali. Na msisimuko wa michuano ya kombe la dunia ilishuhudiwa katika Umoja wa Kimataifa wakati mabalozi na wafanyakazi walikutana pamoja kutazama mchuano wa ufunguzi kati ya Russia na Saudi Arabia kama sehemu ya kufurahia ushirikiano kati ya amani na michezo. Wanadiplomasia katika Umoja wa Mataifa walivalia jezi kuonyesha ushabiki kwa timu zao wakati wanatazama mechi kati ya wenyeji Russia na Saudi Arabia iliyomalizika kwa Russia kuifunga Saudi Arabia mabao 5-0.
Naam, na katika dawati la michezo sitaki kusema mengi, basi namwona mwenzangu Idd Ligongo yupo tayari kabisa kutuarifu. Karibu Idi, tuambie una yapi leo?
Asante sana Mary. Ni kwamba tunaanza na kuangalia suala la wachambuzi wa soka duniani wenyewe wanaamini hivi sasa bado ni vigumu kutabiri bingwa wa mwaka huu wa michuano ya kombe la dunia, huku idadi kubwa ya magoli ikitarajiwa. Katika mchezo wa ufunguzi umeshuhudia magoli matano yakifungwa, shughuli hii ikifanywa na wenyeji Russia dhidi ya Saudi Arabia. Licha ya michezo ya leo kufanyika katika huko Russia kati ya Misri na Uruguay pamoja na Morocco na Iran, mchezo mkubwa ambao wapenda soka wanaosubiria kwa hamu ni mchezo kati ya Ureno na Uhispania. Dunia inataka kuona kama Cristiano Ronaldo ataendeleza umahiri wake katika michuano hii. Kwa upande mwingine, ikishuhudia namna gani Uhispania watarejesha heshima yao baada ya kufanya vibaya katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2014. Sasa kutokana na michezo michache ambayo tayari imeshachezwa katika kombe hili la dunia lililoanza rasmi hapo jana, nilimuuliza mwenzangu Mwamoyo Hamza tathmini yake ya michuano hii kwa kuangalia michezo michache iliyochezwa, ambapo kwanza nilitaka kujua kile anachokiona ni tofauti katika michuano hii na ile ya nyuma. Hamza.
Kubwa na kipya kabisa katika mashindano haya ni matumizi ya video kwa waamuzi. Kwa miaka mingi sana kumekuwa na malalamiko ya uamuzi ambao unasemekana unaweza kubadili matokeo ya mchezo. Safari hii FIFA imekubali, inaruhusu waamuzi waweze kuangalia video kama mwamuzi amefanya uamuzi wowote uwanjani na hakuna uhakika, wanaangalia, wanakwenda kwenye video, wanaangalia kidogo ili kupata uhakika wa ule uamuzi uliofanyika uwanjani. Hilo litakuwa jambo moja kubwa sana na badiliko kubwa sana katika mchezo wa mpira.
Na muda si mrefu Cristiano Ronaldo ataanza kukipiga, na haya labda ni mashindano yake ya mwisho kwake kwa sababu ana miaka 33 na Messi yupo uwanjani kesho ana miaka 31 na pengine mashindano yake ya mwisho haya. Nani ana nafasi ya kung'ara zaidi katika michuano hii na kuimarisha historia yake? Hamza.
Messi na Ronaldo wote ni wachezaji wakubwa mpaka sasa hivi duniani, lakini wote wanakosa kitu kimoja tu, kombe la dunia. Wameshinda makombe mengi ya kimataifa. Sasa mmojawapo kati ya wao akishinda kombe la dunia mwaka huu, safari hii, basi atakuwa amejiweka katika ngazi ya juu kabisa kuchukua nafasi ambayo atakuwa anaweza kulinganishwa na akina Pele wa Brazil na Diego Maradona wa Argentina. Messi ana nafasi nzuri zaidi kwa sababu timu yake ni bora kuliko timu alionayo Cristiano Ronaldo. Ronaldo ana timu ambayo itakuwa ngumu sana kuweza kumbeba mpaka ashinde kombe la dunia safari hii.
Asante sana Mwamoyo Hamza. Basi tumalizie michezo kwa kuangalia swala hili la mpiganaji wa mbinu mchanganyiko za ngumi Conor McGregor alirejea katika mahakama mjini New York na kueleza kujutia kitendo chake cha kufanya fujo mwezi Aprili kwenye tukio la kutangaza mapambano ya UFC katika ukumbi wa Brooklyn. McGregor mwenye umri wa miaka 29 na washtakiwa wenzake akiwepo mpiganaji mwenzake wanafanya juhudi za kukubali mashtaka yanayowakabili kwa mujibu wa waendesha mashtaka walipotoa maelezo kwa muhtasari katika mahakama kuu ya Brooklyn. Picha za video zilimwonyesha McGregor akiwa katika sehemu ya kuegesha magari katika ukumbi wa Barclays Center akitumia chuma na vitu vingine kubomoa dirisha katika basi lililokuwa na wapiganaji wakiondoka mara baada ya kuzungumza na wanahabari. Basi Mary Mgawe, turejee kwako. Hayo ndio tuliokuwa nayo kwenye michezo.
Naam, habari za michezo ndio zinakamilisha Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, nikutakie tena heri ya sikukuu ya Eid. Kwa heri.